Je, mnajua? Mnajua, lakini si yale niyajuayo mimi, na pengine hayo ninayoyajua mnayajua, lakini si kwa namna ninavyoyajua mimi. Kwa hiyo naomba tusikilize ninayoyajua mimi kuhusu mwandishi Said Ahmed. Na asubuhi naona hapa alitangazwa anayemwakilisha. Kwa hiyo kama na sasa hivi yupo anomwakilisha, naomba hizi salamu zimfike namna ninavyomjua mimi. Kwanza najua kwamba Said Ahmed ni chumvi. Kwa nini nasema ni chumvi? Utanzu wowote utakaoutaja katika tanzu za fasihi huwezi kumkosa Said Ahmed. Ni mwandishi wa riwaya, ni mwandishi wa tamthilia, ni mwandishi wa mashairi, ni mwandishi wa hadithi fupi. Kwa hiyo ni chumvi kama ambavyo huwezi kuikosa kwenye chakula kikuu, kwenye mboga, kwenye kachumbari na penginepo popote. Hata kama kuna watu wanaweza kusema hilo labda hawakubaliani nalo, si tatizo, kwa sababu hata wagonjwa wa presha hawakatai chumvi, wanafuata miko tu. Kama si miko wasingekula chakula bila ya chumvi. Kwa hiyo naamini watu wote wanakubali kwamba Said Ahmed ni chumvi, pengine kuna miko tu inayowakataza kulikubali hilo. Jambo la pili nalolijua kuhusu Said Ahmed, na pia naomba salamu zimfike. Said Ahmed ni mgonjwa. Je, hilo mnalijua? Wapo wanaojua kwamba Said Ahmed ni mgonjwa, pengine hawajui tu ni ugonjwa upi, pengine wanajua ugonjwa ambao sio ninaujua mimi. Kwa hiyo Said Ahmed ana ugonjwa wa kutorosha wariwa watu. Said Ahmed ana ugonjwa wa kutorosha wariwa watu. Kwa vile tunazungumzia riwaya, naomba muzipitie riwaya zake. Basi kama utakosa riwaya ambayo Said Ahmed hajamtorosha mwari ni chache mno. Katika Asali Chungu Said Ahmed kamtorosha Semeni. Ukisoma Asali Chungu ukurasa wa 16 utaikuta hiyo. Katika riwaya ya Utengano Said Ahmed kamtorosha Maimuna. Ukisoma riwaya hiyo katika ukurasa wa 41 utaona. Katika riwaya ya Kwenye Nyuso za Mwanamke Said Ahmed kamtorosha Nana. Soma ukurasa wa 57 utaliona hilo. Katika riwaya ya Mkama Ndume Said Ahmed kamtorosha Time. Soma ukurasa wa 205 utaliona hilo. Katika riwaya ya Kamwe Si Mbali Tena Said Ahmed amemtorosha Joha. Soma ukurasa wa 183 utaliona hilo. Katika riwaya ya Dunia Mti Mkavu, chupu chupu, Said Ahmed amtoroshe Lulua. Sijui hata alifikwa na nini siku hii hata akamwacha salama, lakini hayo ni maradhi ya Said Ahmed. Lakini je, anawatorosha tu hawawari bure bure? Bila shaka kuna sababu, na kwa mimi nahisi sababu inayomfanya hivyo ni kuwaonesha wanawake wana kelele nyingi sana kudai uhuru. Je, wanaujua ni uhuru gani wanaoutaka? Je, wanajua njia sahihi za kudai huo uhuru wao? Je, wanafikia lengo wanalolitaka? Tukiwatizama wari wote waliotoroka majumbani kwao, basi tunaona madhila yanayowafika. Tunataka uhuru upi? Lazima tujiulize. Je, ni kuvaa tu suruali na vitopu? Je, kama ni uhuru huo wa kuvaa suruali na sisi, utatusaidia kutufikisha pahala pazuri? Utatusaidia kutuletea maendeleo? Au tu kwamba mwanamume kavaa suruali na mimi navaa? Je, uhuru tunaotaka ni wa kwenda popote tu? Tuende baa, tuende kwenye madisko na kwingineko. Je, hilo tukilipata Litatufikisha katika malengo ya kufikia maendeleo? Kwa hiyo Saidi anatorosha wari kwa lengo la kuzindua au kuizindua jamii ya wanawake. Ni uhuru gani wanaotaka na njia ipi sahihi ya kutaka uhuru huo? Jambo la tatu ninalolijua ni kwamba Saidi Ahmed anawapenda wanawake. Sijasema anapenda wanawake. Nikisema Saidi Ahmed anapenda wanawake ina maana nyingine. Mimi nasema Saidi Ahmed anawapenda wanawake. Sijui tena, nsiulizwe ilikuwaje, kipashio gani kina kazi gani. Mimi nazungumza kwa uwanja wa matumizi tu ya lugha. Kwa hiyo sijasema Saidi Ahmed anapenda wanawake. Mfikishieni salamu kwamba Saidi Ahmed anawapenda wanawake. Kwa nini anawapenda wanawake? Kwa sababu katika riwaya zake zote Saidi Ahmed anaonesha kwamba huyu kiumbe mwanamke mambo yote anayosemwa nayo, yawe mabaya yawe mazuri, kiumbe huyu asingeweza kuyafanya bila ya ushirikiano na mwanamme. Katika kazi nyingine unaweza ukaona mwanamke kasemwa kwa tabia mbaya, katelekeza watoto, labda ni kahaba na mambo namna hiyo. Lakini je, haya yote anapoyafanya anashirikiana na nani? Tukija katika riwaya ya Asali Chungu ukurasa wa 36 tunaona kwamba anamtetea Pili. Kwa nini asemwe Pili tu? Kwa nini mzee Shabani hasemwi? Kwa nini mzee Mapute hasemwi? Na anasema kwamba kwa kiganja kimoja jamani, kofi hailii. Kiganja kimoja hakipigi kofi. Kiganja kimoja kinapiga kofi lakini hakipigi kofi. Ili kofi zilie, viganja viwili vikutane. Anasema Musa, anasema yani baba yake yeye ana dini yake na mimi nina dini yangu. Kazija anamjibu, he, sasa umesema na hiyo aifanyayo baba yako dini kweli, sikatai, na mimi ndo shehe mwenzake. Kwa hiyo wanashirikiana katika uovu. Na katika Dunia Mti Mkavu, katika Mkama Ndume na riwaya zote za Saidi Ahmed, suala hili la kwamba wanawake na wanaume wanashirikiana katika uovu na wanashirikiana katika mambo mazuri. Kwa hiyo hawa ni viumbe wanaotegemeana na kukamilishana. Kwa hiyo hivyo ndivyo nimjuavyo Saidi Ahmed. Asanteni.